Ukiacha kuwa ni mlezi wa Amani Foundation, tunajua katika dini yetu ya Kiislamu umuhimu wa kuwatazama yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman, yeye mwenyewe alizaliwa yatima, na Qur'ani inatuambia wa amma fa amma bi ni'mati rabbika.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema katika surati Duha, wadhuha wal-layli idha saja ma wadaka rabbuka wama qala wal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka yatiman faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Fahamu. Fala taqhar.
Kwa hiyo Qur'ani inatuhimiza juu ya kuwatazama mayatima, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia pia, ana wakafilu liyatim fil jannati hakadha, mimi na mwenye kutazama yatima peponi tutakuwa namna hii. Kwa hiyo Uislamu umetuhimiza sana kuwatendea mayatima na kuwatazama, tuhakikishe mayatima wanasoma, mayatima wanaishi katika maisha kama vile walivyo mbele ya wazazi wao, na wafike mahala wajihisi kwamba hawana mapungufu kwa kuondokewa na wazee wao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Amani Foundation ni jambo ambalo tunafanya event mara nyingi katika sura kama hii, kishirikiana mkurugenzi wangu Hajat Zubeda, tunashirikiana pamoja na AFO, timu AFO ambayo iko hapa. Huwa kila mwaka tunafanya mambo ya namna hii ili kuwahamasisha Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu kituo chetu cha Amani Foundation hata wasiokuwa Waislamu pia tunawapokea na tunawaangalia, kwa sababu yatima ni yatima. Kwa hiyo ukiacha ulezi wangu katika kituo hiki, pia dini yangu inanielekeza umuhimu na ulazima wa kuwatazama mayatima.
Asante. Pia ningependa kujua uliweza kushika nyadhifa nyingi mbalimbali katika serikali ikiwemo BAKWATA. Uliwezaje kukabiliana na changamoto hii ya mayatima hususani katika mkoa wako wa Dar es Salaam?
Mimi bahati nzuri nina faili la vituo vya mayatima. Nimekuwa ni mlezi wa vituo vingi, lakini hasa kituo hiki ninakiangalia zaidi kuliko vituo vingine. Dar es Salaam tuna vituo vingi vya mayatima, lakini Amani Foundation Mwenyezi Mungu amekibariki sana. Ni kituo kinapendwa, ni kituo ambacho kinawasaidia ipasavyo watoto. Inawatazama watoto, inawasomesha. Tuko hapa Dar es Salaam, tuko Zanzibar, kote tunafanya kazi hii ya kuwatazama na kuwalea yatima hawa.
Naomba niulize swali la mwisho ili nimpe mtu mwingine naye nafasi. Je, una mpango gani na yani juu ya swala zima la kuwasaidia hawa watoto yatima?
Mpango wetu kama Amani Foundation kwanza ni kutanua kituo chetu. Tunahitaji tuwe na kituo kikubwa na si kituo kimoja tu. Mfano tuna kituo Dar es Salaam, tuna Zanzibar, lakini tunafikiria hata Dodoma, makao makuu ya nchi, tuwe na kituo cha kutazama yatima ambao kanda ya kule bara tutaweza kuwatazama yatima ambao ni wajibu kwetu kuwaangalia. Kwa hii ni mipango yetu na kuhakikisha kwamba wanakuwa na maisha bora. Ndiyo makusudio ambayo tunayo na tunafikiria kwamba tunaweza kufanya hivyo.
Kwa kumalizia, tunataka kufahamu 2021 kama nitakuwa niko sawa, kulikuwa na mchango harambee kubwa sana ilifanyika kule Kigamboni. Nataka kujua ule msaada ulisaidia kwa kiasi gani, lakini mpaka sasa hivi kwa sababu kuna maboresho makubwa kama hivyo, mnataka kufungua vituo vingine, ule msaada na je, wale watu ambao walioahidi ile michango ilitoka kweli?
Baadhi yao katika harambee ile walitoa ile michango na ilisaidia huduma mbalimbali, kununua vitanda, kuwalipia ada watoto wa shule. Nakumbuka mzee Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulimwomba aje pale na alikuja na alitembelea kituo chetu. Kwa hiyo ni michango ambayo ilitoka kwa baadhi yao na ilifanya kazi na ilitumika vizuri sana. Na leo tunaendelea, tuko hapa kwa ajili ya kuhitaji michango zaidi ili watu waweze kuchangia. Harambee ifanyike, watu waweze kuchangia, tuhakikishe kwamba kituo chetu na tuweze kupata vituo vingine zaidi vya kuwatazama yatima wetu.
Shukrani sana, karibu sana. Karibuni mtazamaji, huyo ni Mwenyekiti wa Maridhiano Tanzania, ambaye akituelezea kuhusiana na swala zima la Amani Foundation, yeye akiwa kama mlezi wa kituo hiki mtazamaji, lakini pia akiwa mtu wa karibu sana katika nyanja mbalimbali. Asante sana, tuendelee kuwa nasi.